When these are not legally binding obligations.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba wajumbe wa bunge la kaunti ya Kericho wameahidi kujitolea kupitisha mswada wa watu wenye ulemavu wa kaunti ya Kericho. Hatua muhimu ambayo ni kuelekea kuhakikisha kwamba fursa sawa na upatikanaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu kote kwenye kaunti hiyo. Akizungumza katika eneo la Keigo, wadi ya Kapkurgwet, wakati wa ugawaji wa vifaa vya kusaidia watu wenye ulemavu, mwakilishi wadi mteule Isma Matker alieleza dhamira yake ya kuona mswada huo ukipitishwa, akisisitiza umuhimu wake katika kukuza ujumuishaji na kuanzisha mfuko wa walemavu wa kaunti hiyo, mbali na msaada pia wa kisheria wa jamii hiyo yenye ulemavu katika kaunti ya Kericho.
Kupitisha kusponsor bill ya disability mwaka ujao ama hata hii December, at least watu wetu wa disability wasaidike. Nikiwa nasaidiana na MCA mwenzangu, God willing tutapitisha hiyo bill.
Today we are donating more than 50 different devices. It includes walking frame, crutches, white canes, tricycle, wheelchairs. We also donate hearing aids but strictly for students. So today we are here again in Kericho, and I think we will work together.
The societies should avoid stigmatization and discrimination. With me here is one girl who is going to join Charera Primary School, SNE School, at the age of 16. Has been abandoned for a long time because of vulnerability and stigmatization.
So this is the biggest idea na ya kwamba umeilifikiria vizuri. The two of you, Mheshimiwa Isma pamoja na